الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea katika kuongelea ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ubora wa masahaba baadhi yao wao kwa wao. Tulieleza kwa jumla kwamba masahaba wa Mtume ndiye viumbe bora baada ya mitume wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam khairu man wati'at aqdamuhum al-ardha ba'da al-anbiya, ni bora kuliko watu wote waliikanyaga ardhi ya Mungu duniani baada ya mitume. Kisha na hao ni bora wa umma kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwachagua wasahibiane na mtume wake na wakae pamoja naye. Kisha tulipokuja kueleza ubora wa masahaba baadhi yao kwa wao kwenye darsa iliyotangulia, kabla ya kusimama kutokana na usumbufu wa usafiri, tulisimama kuonyesha kwamba sahaba wa kwanza kwenye ubora ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na wa pili wake ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kisha Uthman na Ali. Kuna tofauti kidogo baina ya wanavyoni katika kutanguliza nani anamtangulia mwingine. Je, ni Uthman ndiye anamtangulia Ali au ni Ali anamtangulia Uthman? Ni kauli mbili ziko kwenye masala hiyo, wenye kusema huyu na wenye kusema huyu, lakini lile ambalo liko na wengi na ndiye maamuzi ya maswahaba wengi ni kwamba Uthman anatangulia kabla ya Ali, kisha Ali anakuja kwenye daraja ya nne. Hivyo ndivyo walivyopangika masahaba wa mtume wa mwanzo, makhalifa wa mtume kwenye ubora na kwenye usimamizi wa dini hii. Anasema shekhe wetu hapa kwa kutaka kutuwekea wazi kauluhu, kauli ya Imamu al-Barbahari aliyosema hapo mwanzo, hakadha ruwiya lana an ibni Umara qala kunna naqulu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baina adhhurina inna khayra an-nasi ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Abu Bakr wa Umar thumma Uthman. Anasema Imamu al-Barbahari katika kuthibitisha hayo tumeyakariri hapo mwanzo ya kwamba mbora wa watu baada ya mtume kwenye umma huu ni Abu Bakr. Hilo tunatakiwa kuitakidi hivyo, mbora wa watu baada ya mtume ni Abu Bakr, kisha Umar, kisha Uthman. Ama Abu Bakri na Umar hawa hakuna tofauti yoyote baina ya wanavyoni ya kwamba ndiye watu wawili bora wa kwanza baada ya mtume. Kwanza Abu Bakri na pili Umar. Kwanza Abu Bakri na pili Umar. Abu Bakri, ndugu zangu Waislamu, Kwa utangulizi wake aliokuwa nao wa Uislamu, kwamba ni katika wale walitangulia kwenye Uislamu na kusahibiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama maisha yake, na kwa kuwa mtu wa karibu na Mtume na mwenye kumsaidia Mtume kwenye mambo mengi ambayo yanayotokea kwenye maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya kuwa Abu Bakri ni mtangu wa watu au ni mtu ambaye anawatangulia wenzake kwenye ubora mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuna hadithi au matukio mengi mengi tu. Moja ya matukio, ndugu zangu Waislamu, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuamrisha Abu Bakri awasalishe watu wakati Bwana Mtume ni mgonjwa. Mtume aliamrisha Abu Bakri ili awasalishe watu, akamwambia mkewe Bi Aisha awaambie waamrishe Abu Bakri awasalishe watu, waambie Abu Bakri awasalishe watu. Hata pale alipotaka kumpima Mtume Bi Aisha akataka kumwambia kwamba Abu Bakri hamiliki nafsi yake anaposoma Qur'ani analia, na pengine sauti yake isiwe kubwa, pengine ungelimwambia Umar ndio wasalishe watu. Bwana Mtume akasema, nasema waambie Abu Bakri wasalishe watu, hakika nyie ndiye wale mlimshawishi ndugu yangu Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba Abu Bakri radhiyallahu anhu alikuwa ametangulia kwenye fadhila na ubora, na hilo lilimfanya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, wakati wamekwenda kwenye Saqifa, yeye na Abu Bakri na Abu Ubaida. Abu Bakri alipofika pale, watu wa Madina wamekaa wanatazama nani awatayemteua kiongozi baada ya Mtume, kwa kuwa wao ndio wenyeji, waliona kwamba hili jambo ni la kwao, wale ndugu zao waliotoka Maka hawahusiki, na labda pengine wakarudi zao Maka baada ya Mtume kufa. Kwa hivyo ikawaonyesha kwamba wakae wao wajadili jambo hilo, lakini akakataa kabisa mmoja katika Maansar, mpaka akaja kule msikitini aliko Abu Bakri na wenzake na kuwatangazia, jamani, muadiriki watu kabla hawajatofautiana, ndugu zenu Maansar wamekaa kule kwenye Saqifa ya Bani Saida wanajadili nani wamteue baada ya Mtume. Ndipo Abu Bakri aliposikia habari hizi akamchukua Abu Ubaida na akamchukua Umar, akaenda nao hadi huko kwa Saad ibn Ubada, ambapo walikuwa wamepiga kambi Maansar wanajadili swala hili, nani achukue majukumu baada ya Bwana Mtume. Na hili tendo la Maansar, ndugu zangu, kuketi chini wanajadili nani wamteue baada ya Bwana Mtume, ni dalili wazi ya kubatilisha madai ya Mashia kwamba palikuwa usia wa Mtume. Ni dalili ya wazi kabisa ya kubatilisha madai ya Mashia kwamba Mtume alikuwa kausia fulani ndiye awe. Namna walivyo maswahaba katika kumheshimu Mtume na katika kumtii, hawangeihalifu usia wa Mtume. Maanswar wakakaa wajadili kumteua mtu miongoni mwao atayeongoza Uislamu baada ya Bwana Mtume, bali tayari walimchagua Saad ibn Ubada kabla Abu Bakri na Umar na Abu Ubaida hawajaingia. Alikuwa anaumwa. Alivyoingia Abu Bakri, watu wote wakakaa kimya, kwa sababu walikuwa wanajua uzito wa huyu mtu na fadhila zake. Walipokaa kimya, akaona kwamba wamempa nafasi, acha aitumie kwa kuongea. Lakini kabla yake Umar alitaka aongee, Abu Bakri akamwashiria, hapana, usiongee lolote. Akenda akaongea yeye. Alivyoongea, ndugu zangu Waislamu, akawaambia yale aliyowaambia, Ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alichaguliwa na Allah aje kuwaelekeza walimwengu kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alifanya kazi yake Bwana Mtume hadi Mwenyezi Mungu amemwita. Kisha akawaambia, mnajua ndugu zangu, mahala na nafasi walionayo Quraish baina ya Waarabu, na nyie leo mnataka kumteua atakayekuja kuwa kwenye nafasi ya uongozi. Mimi nadhani au mnaona mkimteua mtu asiyekuwa Mquraish, pengine msipate sapoti ya Waarabu namna walivyowaheshimu Makuraishi na kuwatanguliza. Kumbe nimekujieni hapa na watu wawili katika Makuraishi, mngelimteua mmoja wao ingelikuwa ni bora zaidi. Akamwashiria Umar na akamwashiria Abu Ubaida. Umar anasema ma ankartu min kalamihi, ma ankartu min kalamihi illa qawlahu, sikuchukizwa na maneno ya Abu Bakri alipokuwa anahutubia, isipokuwa nilichukizwa na neno lake la kuniteua mimi niwe kiongozi wa watu na Abu Bakri akiwemo. Manake Umar alihisi na anaelewa wazi kwamba uteuzi wa Bwana Mtume kwa Abu Bakri awasalishe hali Mtume bado yuko hai wakati wa ugonjwa wake, ile ilikuwa ni imaa, ni ishara anaonyesha Bwana Mtume ya ubora wa Abu Bakri wa kuutangulia umma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Abu Bakri radhiallahu anhu ni wa kwanza baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Umar ndo anakuja kwenye daraja ya pili, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Abdullah ibn Umar anasema tulikuwa sisi tunasema zama za Bwana Mtume katika kufadhilisha, tunasema na Mtume akiwa baina yetu, inna khaira nnasi ba'da rasulillah, hakika aliye bora kwa watu wote baada ya Bwana Mtume Abu Bakrin ni Abu Bakr wa Umar na Umar, hao ndio wako bora kuliko watu wote. Thumma Uthman, kisha Uthman. Hapo Abdullah ibn Umar ananyamaza, Abdullah ibn Umar ananyamaza, hamtaji Uthman wala Ali kwa sababu walikuwa na muono tofauti wanavioni au masahaba. Kuna wale waliona wamtangulize Uthman na kuna wale walikuwa wanaona kumtanguliza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ama Abu Bakr wa Umar fahuma afdalul umma biijma'i almuslimin. Ama Abu Bakri na Umar hawa ni watu wawili bora wa umma huyu kwa Waislamu wote kukutana na kukubaliana. Hadha fi lfadilati, hapa ni ubora wao katika kutangulizwa na katika daraja. Amma fi lkhilafa, ama kwenye utaratibu wa kupangiliwa, nani wa kwanza? Tunasema Abu Bakri na Umar hawa yanakuja kama wenye kulingana, kwa sababu wametumia mutlaqul jami. Abu Bakri na Umar ni kama wanalingana kwenye fadhila. Abu Bakri na Umar wanalingana kwenye fadhila, sawa na maneno ya mwandishi au maneno ya Sheikh. Ama katika utawala, Abu Bakri anamtangulia Umar, Abu Bakri anamtangulia Umar. Amma fi lkhilafati fala budda min hadha at-tartib, Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman. Ama kwenye masala ya uongozi ni lazima wafatane, kwanza Abu Bakri kisha Umar Kisha Uthman, kisha Ali, wafatana walivyo watatu hivi. Faman ta'ana fi khilafati wahidin min haula fahuwa dallun, yeyote yule atayekuja kukataa na kupinga utawala wa yoyote miongoni mwa hao, basi huyo anayekataa ni mpotevu, ni mpotevu. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Wasitiyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwenye Aqidatul Wasitiyya anasema, man ta'ana fi khilafati wahidin min haula'i fahuwa adallu min himari ahli, mtu tutayemuona anakataa utawala wa mmoja katika hawa makhalifa wane, yeye akapinga akamkataa ima Abu Bakri au Uthman au Umar au Uthman au Ali, yoyote yule atayekuja kupinga uongozi wa mmoja miongoni mwao, basi huyo ni mfano ya huo mtu huyo anakuwa ni mdhalili sana mbele ya Allah kuliko hata punda, kuliko hata punda ya watu wake, punda ambaye watu wake wanatembelea, wafanyakazi wake, watumishi wake, wake zake, ni bora kuliko huyo mtu ambaye atakuja kukataa na kupinga ukhalifa wa yeyote miongoni mwa wale makhalifa wale. Fala budda min hadha tartibi, lazima papatikane utaratibu huyo. Yaqulu Sheikhul Islam fil Wasitiyya, Sheikhul Islam amesema yule atayepinga uongozi yote miongoni mwao basi huwa ni mdhalili au ni mpotevu mbele ya Allah kuliko hata ngamia au punda anayepandwa na watu wake, wafanyakazi wake. Li'annahu mukhalifun liijma'i almuslimin. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo atakuwa amekhalifu, amekwenda kinyume na ijma'i ya Waislamu, amekhalifu ijma'i ya Waislamu, yani lile ambalo walikutania Waislamu wote, alafu yeye akaja akalikhalifu. Ndio maana ni mdhalili mbele ya Allah na ni mpotevu kuliko ngamia au kuliko punda anayetembezwa au anaendeshwa na watu wako wa nyumbani. Fahaulai haulai, kwa hivyo hawa, yani huyo amekhalifu ijmaa ya Waislamu kwa sababu amekhalifu yale ambayo Waislamu wamekutania yako katika kumtanguliza Abu Bakri na Umar, kisha kumtanguliza Umar baada ya Abu Bakri, kisha Uthman baada ya Umar, kisha Ali, pamoja na tofauti baina wanavyoni nani atangulie, je ni Ali au ni Uthman? Falladhi yuqaddimu Aliyan wa yaqulu huwa ahaqqu bil khilafati hatta min Abi Bakr wa yaqulu inna al khilafata ba'da rasuli li Ali li'annahu wasiyyu rasuli wa huwa al khalifa, walakin Aba Bakr was-sahabata zalamuhu wa akhadhu al-khilafata minhu. Hadha tadlilun lil-umma wal-iyadhu billah wa mukhalafatun lin-nusus al-waridati fi tartibi haula'i al-khulafa. Anasema ukhalifa baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wa Abu Bakri kwanza, kisha Umar, kisha Uthman, kisha ndio anakuja Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa maana hiyo mtu yoyote atamtanguliza Ali kama wanavyofanya Mashia.
Mtu yoyote atamtanguliza Ali kwa Abu Bakri akasema Ali ndo alikuwa na haki ya uongozi baada ya Bwana Mtume, bali alikuwa na haki hata kwa Abu Bakri. Uongozi baada ya Mtume ulikuwa ni wa Ali, kwa kuwa yeye alihusiwa na Mtume hivyo kwamba yeye ndiye atakuwa khalifa wake, isipokuwa Abu Bakri, Mwenyezi Mungu amridhie, yeye na masahaba walimdhulumu Ali. Haya maneno wanayosema marawafidh wa Ithna Asharia ni upotevu, ni kupoteza umma, tadlilun lil umma, ni kupoteza umma mzima. Waliyadhi billah, Mwenyezi Mungu atulinde na wao kupoteza umma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wanadai kwamba umma, maswahaba walikuwa sababu ya kumdhulumu Ali. Yeye alihusiwa na Mtume. Maadama alihusiwa na Mtume, wao wakija kujitanguliza wamemdhulumu. Wallahi, huu ni upotevu. Mwenyezi Mungu atulinde. Na maneno haya yanakhalifu dalili zilizo wazi katika kufatanisha uongozi wa hao viongozi, sawa ndani ya kitabu cha Allah au ndani ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatartibu fil khilafati mahallu ijma', kufatana kwao, kupishana kwao kwa kufatana kwa sura waliofatana ni suala halina mjadala, ni suala halina mjadala kwa masahaba wa Bwana Mtume, kwa matabiin, kwa aima wa Kiislamu, halina mjadala, halina mjadala ndugu zangu Waislamu, kwa sababu masahaba wamekushalimaliza, masahaba walikushalimaliza, wakamtanguliza Uthman, wakamtanguliza Abu Bakr, kisha Umar, kisha Uthman. Wasahihu anna Uthman afdal, na bora ni kwamba Uthmani anamtangulia Ali kwa ubora, lianna sahabata wa fihim Ali ikhtaruhu khalifatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla Uthman. Dalili ya kuonyesha kwamba Uthmani ndiye bora kwa Ali ni kwa sababu masahaba walimteua Uthman awe khalifa wa mtume watatu kabla ya Ali. Kabla ya Ali walimteua Uthman awe khalifa baada ya bwana mtume kwa mara ya tatu. Kwa hivyo ni dalili ya wazi kwamba yeye anamtangulia Ali katika ubora na fadhila. Naam. Kisha Ali anakuja daraja ya nne baada ya Uthman radhiyallahu ta'ala. Naam. Na hapa kuna kitu muhimu sana cha kuzindua. Baada ya hawa makhalifa wane, khalifa ambaye anayekuja kwa daraja ya baada ya hapo ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye alikuwa kiongozi wa Waislamu katika ardhi ya Sham kule Damascus, Syria. Baada ya kuwa makhalifa wale wamekwisha, Muawiya ndiye aliteuliwa na akaendeleza utawala wa Bani Umayya katika kuzagaza na kueneza dini ya Uislamu.
ثم أفضل الناس بعد هؤلاء علي وطلحة والزبير وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة عامر بن الجراح، وكلهم يصلح للخلافة. ثم أفضل الناس بعد هؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم القرن الأول الذي بعث فيهم المهاجرون الأولون والأنصار، وهم من صلى إلى القبلتين.
Na baada ya Abu Bakr na Umar na Uthman, tumesema ni Ali ndo anafata kwa uzito na daraja, wale wane wa mwanzo makhalifa wa Mtume. Kisha baada ya hao kwenye daraja ya maswahaba, kwenye daraja ya maswahaba, sio daraja ya viongozi. Kwenye daraja ya viongozi baada ya Ali ni Muawiya ndo anakuwa ana haki kwenye daraja ya viongozi. Ama kwenye daraja za watu, daraja za watu baada ya Ali wanakuja Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awam, Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hawa wanakuja kwenye daraja, na wote hawa walikuwa na haki ya kuwa makhalifa. Angeteuliwa yoyote miongoni mwa hao angekuwa khalifa mwenye kufaa, angekuwa khalifa mwenye kufaa. Kwa nini Waislamu awe ni khalifa mwenye kufaa? Kwa nini? Kwa sababu Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliacha amewateua nafasi hiyo, ingawa kwamba hakubainisha wewe uchaguliwe, lakini wote ni kama aliwalinganisha katika kugombea au kutafutia nafasi hiyo ya uongozi. Kila mmoja anapenda apewe yeye. Zama zile ameisha dungwa kisu Umar na adui Abu Lulu. Baadhi ya watu walimwambia wahusie watu, nani atakuja baada yao? Akawaambia, nikihusia sijakosea, aliyekitangulia alihusia, akakusudia Abu Bakar, na nikikaa kimya nikakosa kuhusia sijakosea, kwa sababu mbora wetu sote Mtume hakuhusia uongozi kwa yoyote. Haya maneno Umar anayesema yuko kwenye sakrati, yuko kwenye kitanda amelala, damu zinavuja sehemu, amedungwa kisu, amelala, yuko kwenye sakaratul maut. Ali kama angelijua usia huyu anao, au ndugu yake Abbas, baba yake mdogo Abbas ibn Abdul Muttalib au Abdurrahman ibn Auf, hawa ni katika watu wa Ahlul Bait, wako hapo. Kama hilo wangelikuwa wanajua ni kweli Mtume alimuhusiaga Ali. Umar tulimuogopa akiwa mzima, leo yuko kwenye kitanda cha mauti. Hawangemkanusha ndugu zangu, hawangemkanusha. Waombea kadhabtu kafaka kadhiban, unasema uongo. Mtume aliacha anamuhusia Ali mwana Abu Bakr, mkafanya njama na mpaka leo unataka kusema uongo. Wangesema kwa sababu yuko kwa sakratul mauti huyu. Wanamwambia utahusia nani baada yako? Akawaambia kama nikihusia sijakosea. Abu Bakri aliacha anahusia, nichague mimi, na akaliteua. Na kama nikiacha kuhusia sijakosea, mbora wetu hakumuhusia mtu. Islam, baada ya maneno kuna shaka, wako pale wote. Kwa nini asijitokezi mtu katika Ahlul Bait aseme jamani, haya huyu anaendelea kusema si kweli? Kwa sababu hakuna kumwogopa tena. Hapo mwanzo asema Omar alikuwa ukimbisha anakuua. Huyu yuko kwenye sakaratul maut, yuko kwenye kitanda cha mauti. Kumbe yale yote aliyosema, ndugu zangu Waislamu, ni uongo mtupu, uongo mtupu.
Wala Mtume hajamuhusia yeyote, wala Ali hajajiona kwamba alihusiwa, hajajiona hivyo. Ami yake Abbas ibn Abdul Muttalib, siku ile mchana wake au usiku wake ndio Ijumaa Tatu itaamkia, na ndio alifariki Mtume. Jioni yake kama siku ya Jumapili leo, Abbas alikwenda kwa Ali, akamwambia halumma bina ila rasulillah, twende kwa Mtume tukamuulize, naona hali yake alivyo, huyu si mtu wa kuendelea kuishi. Niliwaona ndugu zangu walivyokuwa wanafikia sakaratul maut, naona Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko kama zile zile hali nilizoziona kwa ndugu zangu. Kumbe twende tukamuulize, nani atakuwa na neno kwenye hili jambo? Ali akamwambia, siwezi kutoka kwenda kwa Mtume, siwezi kutoka kwenda kwa Mtume kumuuliza jambo, ikiwa atatunyima jambo hilo, hakuna yoyote duniani atatuteua. Ali akakataa kwenda. In mananaha anhu, kama atakataa Mtume, basi hakuna yoyote atakayetuona tunafaa hiyo nafasi, tuache kadiri yalivyo na Mwenyezi Mungu anajua itakwendaje. Akakataa. Kwa hivyo hizi dalili zote zinaonyesha huyu uongo uliouzuliwa ukapandikizwa, Abdullah ibn Saba akaja akaupandikiza kwa ajili ya kupotosha umma wa Kiislamu na kutafuta namna ya kuwagawa Waislamu, kwa sababu ni mbinu za wale maadui wa Uislamu waliokuwa na malengo ya kuvunja dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo hayakuwa aslan wala hayakuwa kupatikana, wala dini wanaoisema wao au wanaowaita maimamu walipokuwa hai wanakuja kuswali msikitini na watu wengine, wanasali msikitini na watu wengine, maamuma kama watu wengine. Kudai walikuwa maimamu wapi? Waliongozea wapi? Walikuwa wanaongozea wapi? Lakini madai waliyazua baadaye, watu waishajifia zamani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuendelea kudhoofisha umma wa Kiislamu. Na hizi ni mbinu ambazo Mayahudi walikuwa nazo kwenye Taurati, wakazifanya kwenye Injili kwa kuipotosha, na Qur'ani ilivyokuja wakajiandaa na yenyewe tutaipotosha, na Qur'ani tutaipotosha. Wakajiunda. Huyu Abdullah ibn Saba akaja akaingia katika Uislamu, akawa ametoa shahada zama za ukhalifa wa Uthman, akatangaza kama amekuwa Muislamu tayari, kwa kuwa alikuwa ni mtu ana misio yake kwenye fikra zile za batinia, fikra za kutaka kuvunja Uislamu. Kulikuwa kakundi ka watu ambao hawakuridhishwa na Uislamu. Zama zile utawala wao ulienda unavunjwa vunjwa na nguvu za makhalifa kama Umar zama zake. Wale wakaona hatuna la kufanya, wakakubali kubakia ndani ya Uislamu kwa jina la Uislamu, lakini rohoni wakabakia na nia zao zile zile za upagani. Hawa wakawa ndani ya Uislamu lakini wanawadanganya Waislamu. Sasa Ibn Saba alipoingia katika Uislamu, fikra yake ni ile ile waliokuwa nayo Mayahudi kabla ya Qur'an, kupotosha Taurati na Injili, na yeye akawa na hivyo hivyo, lazima wafanye hicho kitu ili Qur'ani nayo iwe kama Taurati na Injili. Alilolifanya, alianza safari za kuzunguka miji ya Kiislamu, mji baada ya mji. Aka kakundi ka watu wa vurugu kalikuwa katika mji wa Kufa, mji wa Babiloni. Kufa ni mji unajulikana historia yake kwa mabaya na kufundishana uchawi tokea zama za Nabii Suleiman. Hapo ndio walikuwa wanafanya hayo. Ako kakundi pale ndio kalikuwa kanaishi. Alipokwenda pale katika mji wa Babil, Ndio zama zile, lakini wakati huu unaitwa Kufa, Al-Kufa. Alipofika pale akagundua kwamba kuna watu wana fikra za kukataa Uislamu. Alipoona kale kakundi, basi akaona nimepata sasa watu. Akaanza wale kuwaunganisha na mtandao wake kwa siri. Mtandao ukapanuka, wakabaki wanajidhihirisha kama ni Waislamu, lakini kiundani wanaupinga Uislamu, wanautafutia mbinu na njama ya kuuvunja Uislamu usambaratike. Hali ikaendelea hivyo, malengo yao wafikie lengo la kufanya nini? Kuharibu Qur'an. Na kweli katika zama fulani mwishoni mwa ukhalifa wa Uthman, kabla ya kifo chake kwa miaka kama mingapi hivi, Uthman akaambiwa Qur'ani watu wanaanza kutofautiana. Mtu anakuja anahifadhi aya, anaisoma kwa kisomo ambacho watu hawajui, pengine amegeuza, pengine watu wakaanza kutofautiana, hiyo sio aya, hiyo ni aya, sio aya, ni aya, hivyo habari zikaenda mpaka Madina kwa Uthman. Ewa na watu watamalizana kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wadiriki watu kabla ili jambo halijapanuka. Uthman radhiallahu anhu akawaita wale katabatul wahi, wale waliokuwa wanaandika wahi, na wakaandika Qur'ani zama za Abu Bakri, ikawekwa ndani kwa mama yetu Aisha baada ya Abu Bakri kufa. Nendeni mkanichukulie kile kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaichukua ile Qur'ani ikachapishwa sasa kwenye vitabu vingi, ikazagazwa kwenye amswari zote, kwenye miji mikuu yote, akatuma kopi ya Qur'an. Na amri ikisikika inasomwa Qur'an isiyokuwa katika hayo yameandikwa, huyo mtu anachukuliwa hatua. Hiyo ikawa imehifadhi Qur'an na zile njama na mbinu walikuwa wanajua watafanya. Hilo ndio kosa lilimuua Uthman. Hilo ndio kosa lilimuua Uthman, kuwakosesha mission ya kupotosha Qur'an hawa watu. Ndipo Ibn Saba akaanza kupandikiza watu fikra tuanze kumchafua Uthman kwamba anapendelea watu wake, anapendelea familia yake. Huyo Uthman mali za Waislamu zinapotea, huyo Uthmani anawatawaza watu wasiokuwa na dini. Jamani, Uthman ibn Affan ambaye Mtume amekufa anambashiria janna, Uthman ibn Affan ambaye huyu Mtume alimfanyia bai'a kwa nafasi yake, Mtume hayupo wakati wa bai'atu Ridwan, watu wameshafanya, Mtume akanyanyua mkono, Uthmani nilimtuma mimi, huyu mkono ni wa Uthman, namfanyia bai'a na yeye. Huyu mtu aliyefikia daraja kama hii na haya madai wanayedai yatakuwa na ukweli upi mbele ya Uthman? Si kweli. Kwa hivyo vurugu zikawa kubwa, kale kakundi kakaenda kanaambizana kwa siri, wakatamani wakapimia wakati wa hija. Masahaba wengi wameenda hija na wengine wako kwenye mission za kupigania Uislamu nje ya Madina. Madina pabakia ni wazee tu na vijana wadogo wadogo. Kale kakundi kakaingia Madina kuja kuuteka mji wa Madina na kufanya mapinduzi Madina na kufanya vurugu na kumzuia khalifa asiwasalishi watu na kumwangusha mbele ya Waislamu. Bali vurugu zikaendelea mpaka kufikia kupanda ukuta, wakamuua Saidina Uthman akiwa ndani mwake anasoma Qur'an. Hasa kuu ndio hao. Baada ya hapo ndio ikaonekana lazima watafuatiliwa hao. Umma wa Kiislamu hauwezi kukosa kuwafuatilia. Wapi watapata matokeo? Wapi watakimbilia? Ndio kaonekana watangaze. Wakati ule watu wakamtawaza Ali radhiallahu anhu, akawa ndio khalifa wa Waislamu. Kale kakundi kakawa kakaja kakajiingiza Pamoja na Ali kwamba au katika watu wake wanamuunga mkono hivyo kwa sura kama hiyo, lakini Waislamu wote walikuwa pamoja naye. Lakini ilipofikia fursa Ali ahame kutoka Madina, ni maamuzi ambayo maswahaba hawakumkubalia, hawakuwa wamekubaliana na hilo, lakini akaona yeye kihikma bora ahamishe makao makuu, mji wa Kiislamu mkuu hame uende Kufa, kwa sababu ndio mji uko mbele na huko atakuwa karibu na wale ambao wanaitwa wapinzani zama hizo, kwa minajili ya kuwarudisha katika toa ya Uislamu. Alipokwenda kule, kale kakundi kakenda pamoja naye, lakini Ali radhiallahu anhu alikuwa na mipango, anahisi kwa leo hana uwezo wa kuwakamata wale watu waliomuua Uthman, lakini pamoja na muda, pamoja na zama, gadili nguvu zitakwenda zinapatikana kwake na sapoti kubwa, iko siku atafikia kuwakamata. Lakini wakaendelea pamoja naye hivyo, vita alivyovifanya Ali walikuwa pamoja naye dhidi ya wadui waliopigana nao. Hatimaye wakaanza kumpinga wale wale. Walimbanza kumpinga kwenye nini? Pale walianza kumuuliza, unasemaje kuhusu Abu Bakri na Umar? Anasema wale ndio mawaziri wawili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa na Mtume sallama kwenye kila jambo, akisema anasema Abu Bakri, Umar. Tulidhani atakuwa pamoja na sisi ili tuugawe Uislamu, bado anaenda kinyume, angai anaungana na wale. Qur'ani aliandika Uthman, unasema hivyo ndivyo ilivyoteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kwa sababu wamuandalia njama ya kumuua, ndio sababu wakamwandalia njama ya kumuua naye. Kwa hivyo hata kakundi kaliposhindwa kupotosha Qur'an, ndio wakaunda mpango wa kuendeleza haya madai kwamba Ali alidhulumiwa, kwa sababu ni mtu alikuwa wa karibu na Mtume sana. Hayo madai yatapata sapoti na watu watayaunga mkono, yataendelea kuugawa Uislamu siku zote. Hiyo fikra zikaendelea, fikra hizo zikaendelea wakati walipomteua mtoto wa Ali Hussein Hassan. Hassan alivyochukua yale madaraka yao, lakini alichukua ili aweze kuwarudisha Waislamu fasi moja. Yeye ule ule ndio alikwenda kwa Muawiya radhiallahu anhu, akamwambia haya mambo ya Uislamu chukua, baada ya mikataba, baada ya mambo yote ya kusameheana na kila kitu, endesha Uislamu. Mimi narudia zangu nikakae Madina. Tayari hayo mambo yakawa yameisha. Lakini kale kakundi kalipoendelea na mambo yake, Hassan mara nyingi alikuwa anasema, wakimuuliza kuhusu kale kakundi, anasema kale kakundi, la akhshahum ala nafsi, siwaogopi wale kwamba wanaweza kunishawishi, walakin akhshahum ala hadha, lakini mimi naokopa iko siku wanaweza kumshawishi huyu, anaashiria mdogo wake, na ndio ilitokea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukweli wa mambo, ili kundi ambalo lilikuja baadaye kutangaza kwamba Ali ndio alikuwa kiongozi akadhulumiwa na maswahaba, haya wa kwanza kuyatangaza ni Ibn Saba. Yamethibitishwa na vitabu vya Shia na yanathibitishwa na vitabu vya Ahli Sunna. Alitaka ugeuze Uislamu vile vile Paulo aliufanya unaswara wa Nabii Isa alayhi salam. Kumbe ndugu zangu Waislamu, haya madai hayakuwepo hapo mwanzo kwamba eti Ali alikuwa na kundi, alionewa, alidhulumiwa. Ni mambo alikuja akapachikwa, na mpaka leo yanaendelea kuwagawa Waislamu na kuwaleta fitna kubwa na kuonyesha kwamba kuna kundi ambalo ni kundi la Kiislamu lilikuwa nyuma ya Ali ibn Abi Talib, wakati si kweli. Ali ibn Abi Talib ni khalifatul muslimin, alikuwa ni khalifa wa Waislamu, alisali kwenye misikiti ya Waislamu, alikuwa pamoja na Waislamu, wala hakuwahi kutoka nje ya misikiti ya Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndio anasema taratibu ya makhalifa ni Abu Bakri, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Atayedai kwamba au ataikataa ukhalifa wa yoyote miongoni mwao, au akadai kwamba Ali ndiye alikuwa na haki ya ukhalifa hata kuliko Abu Bakri, basi huyo ni mpotevu, kwa sababu Ali hajawahi kuwa wasia wa Mtume, wala Mtume hajawahi kumteua kuwa yeye ndo atakuwa baada yake. Masahaba hawakumdhulumu wala hawakumnyang'anya hicho cheo au hayo madaraka ya kuongoza Uislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo taratibu ya uongozi baada ya bwana Mtume katika ukhalifa baina ya Uthman na Ali ndio kuna khilafu, lakini baina ya Abu Bakri na Umar hakuna khilafu, ni ijmaa kwa wanavioni wote. Ama taratibu ya ubora wa maswahaba baadhi yao wao kwa wao baina ya Ali na Uthman kuna khilafu. Asahih ni kwamba Uthman ni bora kuliko Ali kutokana na yale maneno yaliyosemwa na Abdurrahman ibn Auf na kitendo cha maswahaba kumtanguliza Uthman. Akaja Abdurrahman ibn Auf mbele ya Waislamu akasema, raaitu nnasa la ya'diluna bi Uthman, jamani, nimepewa majukumu niweze kuwa msuluhishi wa hawa watu wawili, nani atayekuwa kiongozi kati yao? Walimpa nafasi hiyo Abdurrahman ibn Auf, kwa sababu Umar alipokuwa ameteua watu sita, wakajitoa watu watatu. Watu sita alikuwa Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam na Saad ibn Abi Waqqas. Hawa watatu wakajitoa, pakabaki watatu, pakabaki Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf akawaambia wale, na mimi niko tayari kujitoa, mbaki wawili, lakini mniachie mimi nafasi kama albito, nisikilize Waislamu wanamtaka nani, alafu nije baina yenu mbele ya Waislamu nimtangaze yule nitakayekuwa nimesikia Waislamu wanamtaja sana. Wakamkubalia, haya fanya hivyo. Abdurrahman ibn Auf akaanza kupita mjini, anasikiliza kila fasi watu wako mnasemaje baina ya Uthman na Ali, anasikiliza. Baada ya siku tatu akaitisha watu msikitini, akawasimamisha Uthman, akawasimamisha Ali, akawauliza Uthman, laiti nikitangazia mbele ya Waislamu kwamba Ali amekuwa na sauti kuu nyingi kwa watu zaidi yako, utafanya nini? Mtasikia, nitatekeleza na nitatii yale ambayo tulikubaliana, na huyo atakuwa ni khalifa wangu, nitamfanyia bai'a na nitakuwa pamoja naye. Akarudisha kwa Ali, nitapotangaza ya kwamba nimesikia watu wengi wanasema Uthman, utasema nini? Akasema nitasikia na nitatii, na huyo atakuwa ni khalifa wangu, nitamfanyia bai'a na nitamtii. Basi akamwambia kaeni chini. Ndio akapanda sasa juu akasema, ndugu zangu Waislamu, fa inni qad nadhartu fi amri nnas, hakika mimi nilikabidhiwa jambo hili nisikilize watu wanasema nini. Wa raaitu nnasa la ya'diluna bi Uthman, nilisikia idadi ya watu wengi ilikuwa inamsema Sayyidina Uthman. Kwa hivyo Sayyidina Uthman, simama kwa watu upate bai'a kama kiongozi wa Waislamu. Hivyo ndivyo mambo yalikuwa ya kumteua Ali, Uthmani kwa Ali. Hivyo ndio ilikuwa, na baada ya hapo bai'a ikafanyika na masuala yakaisha. Kwa hivyo alipofariki Uthman hapana ujadila, hapana mjadala, kwa sababu haki ilikuwa ya watu sita, walijitoa wote wakabaki watatu, na huyu mmoja akajitoa akabaki mmoja. Kwa hivyo hapahitaji hivi wala vile, ilikuwa ni bai'a kwa Ali basi, kwa sababu ndiye aliyebaki wa pili wa wawili waliokuwa wamebaki. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ali radhiallahu anhu akafanyiwa bai'a baada ya Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ndivyo daraja ya masahaba wane makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa inafatana. Na kisha baada ya hao, ndugu zangu Waislamu, watu wanayefuata ni Talha, kisha Zubair, kisha Saad ibn Abi Waqqas, ndio wale watu sita nilikuwa nasema ambao Abu Bakr aliwataja, kisha Said ibn Zaid, Kisha Abdurrahman ibn Auf, kisha Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, na wote hao. Ili neno nilikuwa nimeenda nikaanza kuelezea ili ije usikie kama wote walikuwa na haki ya kuwa na uongozi. Kulluhum yasluh lilkhilafa, wote hawa walikuwa wanafaa kuwa makhalifa, kwa sababu Umar aliwafikiria akawateua kwenye timu ambayo watamteua mmoja wao awe miongoni, awe khalifa wa Uislamu. Uteuzi ambao uliishia kwa nani? Kwa Uthman, lakini wote walikuwa wameteuliwa. Naam.
أي أفضل الصحابة بعد الخلفاء الراشدين، بعد الخلفاء الثلاثة بقية العشرة المبشرين بالجنة، وهم هؤلاء الذين ذكرهم المؤلف رحمه الله. وقوله كلهم يصلح للخلافة أي أصحاب الشورى الذين فوض إليهم عمر رضي الله عنه اختيار الخليفة من بعده، لأن عمر لما حضرته الوفاة جعل الشورى في اختيار الخليفة يرجع إلى هؤلاء الباقين، لأن كل واحد منهم يصلح للخلافة، فرد الأمر إليهم فاختاروا عثمان رضي الله عنه.
Naam, haya ndio tumemaliza kuzungumza kwamba baada ya hawa tunayowaeleza kwamba walikuwa wote wanafaa kuwa makhalifa, ni kutokana na lile tukio la Umar radhiallahu anhu, aliwateua akawaweka katika watu wa shura watateuliwa ndani yake nani atakayekuwa kiongozi. Kwa hilo tukio, tendo la Umar la kuwachagua hawa waingie kwenye nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi ya uongozi ni dalili kwamba walikuwa wanafaa kuwa viongozi. Naam. Thumma afdalu nas,
قوله القرن الأول من القرون،
thumma afdalu nas ba'da haula
ثم أفضل الناس بعد هؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم القرن الأول الذي بعث فيهم المهاجرون الأولون والأنصار، وهم من صلى إلى القبلتين.
man salla al-qibla. Naam.
قوله القرن الأول من القرون المفضلة، وهم القرن الذين بعث فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم وآمنوا به. والأصحاب جمع صحابي، والصحابي من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك. فالذي آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم ولم يلقه ليس صحابيا كالنجاشي، إنما يعتبر من التابعين. والذي لقيه ولم يؤمن به فهذا ليس بالصحابي، لأن المشركين والكفار لقوا النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤمنوا به، والذي لقيه وآمن به ثم ارتد بطلت صحبته إذا مات على الردة. أما لو تاب تاب الله عليه ورجعت صحبته. ولهذا يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله في كتابه النخبة في تعريف الصحابي: من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك، ولو تخللت ردة في الأصح، يعني في أصح قولي العلماء. القول الثاني أنه تبطل صحبته ولو تاب، لأن الردة تبطل الأعمال التي قبلها.
Baada ya kumaliza hawa maswahaba wane na wale wenzao waliobashiriwa pepo pamoja na Mtume sita, ili waeneze 10 wote kwa jumla, ambao kuna maswahaba 10 Mtume alikufa amewabashiria janna. Ni hawa wane waliotajwa, Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali, na hawa sita wengine ambao aliwateua Umar ili waingie kwenye tume ya nani atachaguliwa miongoni mwao kwa kuwa kiongozi. Na hoja ya Umar alikuwa anatia hoja kwamba nikiulizwa siku ya Kiyama, kwa nini uliwachagua hao, nitamwambia Allah ni kwa sababu mtume wako alikufa, wamewabashiria janna, na mimi nikaona hao wanafaa kuachiwa jukumu hili la umma. Wallahi, Umar alikuwa na hofu ya kumteua mtu ambaye atakuja kuleta madhara kwenye umma. Masuhulia yakaja kichwani mwake yeye ambaye aliacha anamteua huyo mtu. Baada ya hawa inakuja watu gani bora katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni karne gani, ni wakati gani bora katika wakati wa maswahaba? Kuna wale wa mwanzo, kuna wale wa mwisho, kuna wale wa katikati. Walio bora ni kina nani? Anasema afdalu nnasi baada haula, yani baada ya hawa watu 10, watu makhalifa wane na hawa watu sita, waliokuwa bora wengine ni kina nani? Ni alqarnu alawwal, ni wale maswahaba wa mtume wote wa mwanzo, generation ya mwanzo ya Uislamu, yani ile generation aliyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi bu'itha fihim, wale ambao mtume alikuja wako hai, yuko nao, hao ndio wanafata kwenye daraja ya ubora. Sawa wawe muhajiruna alawwalun, wale waislamu waliohama mwanzo, wal ansaru, na wale waislamu waliowapokea wenzao Madina. Wa hum man salla alqiblatayn, ni wale maswahaba walidiriki kibla mbili katika Uislamu. Yani walidiriki kibla ya kwanza, mtume alikuwa anasali anaelekea Baitul Maqdis, na wakadiriki kibla ya pili wakati Mwenyezi Mungu anabadilisha waelekee Maka. Hao ndio kundi la mwanzo kabisa katika maswahaba wa mtume kwenye ubora katika umma huyu. Shekhe hapa katika sharehe akasema alqarnu alawwal, karni ya kwanza katika umma wa Kiislamu, kwenye zile karne tatu alizosema mtume, karne bora ni wale waliotumwa kwao mimi, wa humu alladhina bu'itha fihim rasulu, ni wale mtume alitumwa kwao wako hai, wa amanu bihi, wakamwamini. Hao ni bora kuliko wale wengine waliyekuja baada yao ambao ni matabiini, na wale ni bora kuliko wale wajukuu waliyekuja baada yao. Ubora ulikwenda unazidiana kwa daraja hizo. Taib, maswahaba ni kina nani? Tukisema sahaba ni nani? Sahaba ni neno la Kiarabu, as-sahabi kwa lugha ni mtu rafiki, mtu wa karibu yako, lakini maana yake kiistilahi ni kila mtu ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwamini Mtume akaendelea na imani yake mpaka kifo chake, huyo ni sahaba. Sahaba ni mtu ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwamini akaendelea kwenye imani yake mpaka kifo kikamkuta, huyo ni sahaba. Yule aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakukutana naye hawezi kuwa sahaba, kama Najashi. Najashi alikuwa hapa Ethiopia, akamwamini Mtume lakini hakuwahi kukutana na Mtume, akafa kwenye imani yake. Najashi ni tabi'i, sio sahabi. Na yule aliyekutana na Mtume alafu hakumuamini Mtume, huyo sio sahaba. Yani alikuwa hai wakati Mtume yuko hai, hakuwa Muislamu. Hata kama ataingia Uislamu baada ya Mtume kufa, atakuwa ni tabi'i, hawezi kuwa sahaba. Na wako watu kama hao.
Hakuwa Muislamu wakati mtume yuko hai, lakini mtume alipofariki akaona fadhila ya Uislamu akawa Muislamu. Huyo anakuwa ni tabi, hawezi kuwa sahaba, japo alimuona mtume lakini hakumwamini wakati yuko hai. Kwa hivyo sio sahaba. Sahaba ni yule aliyemuona mtume akamwamini, kisha akaendelea na imani yake akafa kwenye imani. Na yule aliyekutana na mtume akamwamini kisha akaritadi, usahaba wake unavunjika. Usahaba wake unavunjika, haupo tena ikiwa atakufa kwenye huyo kuritadi kwake. Lakini akijaliwa kuzindukana akarudi tena kwenye Uislamu baada ya kuwa aliritadi, kuna kauli mbili wakati huyo. Je, usahaba utaendelea kuwa au ataendelea kuwa tabii? Kwa sababu aliritadi mtume akiwa hai, amerudi kuwa Muislamu, mtume ameshakufa. Je, huyo atakuwa sahaba kwa hukumu kwamba huko zamani aliwahi kumwamini mtume yuko hai? Kuna kauli kwamba huyo mtu usahaba wake ikiwa uliingiliwa na kuritadi baada ya kuwa amemwamini mtume sallallahu alaihi wasallama kisha akaritadi, usahaba wake unabatilika, na atapotubu usahaba wake unarudi, japokuwa alirtadi, usahaba wake unarudi kwa kuwa aliwahi kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Ibn Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema kwenye kitabu chake An-Nukhba katika kumweleza sahaba ni nani, akasema man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi, ni mtu aliyekutana na mtume hali anamwamini, wa mata ala dhalika, na akafa hali ya kuwa ni mwaminifu, wala utakhallalat riddatun fil asah, hata kama aliwahi kuhitaji hapa katikati kisha akarudi kwenye Uislamu, kwa kauli iliyo sahihi kwenye kauli mbili za wanavyoni wanayosema akiritaji hata akirudi kwenye Uislamu usahaba wake haurudi, na wenye kusema akiritaji kisha akarudi kwenye Uislamu usahaba wake unarudi. Naam. Kwa hivyo hizo ndio kauli mbili kwenye masala hiyo. Kama sahaba alimuona mtume kisha akaritadi, usahaba unavunjika. Je, akirudi kwenye Uislamu usahaba unarudi? Kauli ya kwanza, usahaba unarudi, na ndilo amekwenda kwalo shekhe. Na kauli ya pili, usahaba haurudi kwa sababu amali yake ilibatilika kwa kuritadi kwake, ataendelea kuwa tabi'i, ule usahaba wa zamani unavunjika. Naam.
القول الثاني أنه قوله القرن الأول الذي بعث فيهم المهاجرون الأولون والأنصار، وهم من صلى إلى القبلتين. المهاجرون مقدمون في الذكر على الأنصار، فدل على أن المهاجرين أفضل بفضل الهجرة في سبيل الله عز وجل، لأنهم تركوا أوطانهم وأموالهم، والله جل وعلا يذكر المهاجرين قبل الأنصار في كثير من الآيات، كما قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون، إلى قوله: والذين تبوأوا الدار والإيمان، يعني الأنصار، فيقدم ذكر المهاجرين على الأنصار: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار، فدل على أن المهاجرين أفضل من الأنصار، والأنصار جمع أنصاري، وهم المؤمنون من الأوس والخزرج أهل المدينة الذين بايعوا الرسول صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة، وهاجر إليهم صلى الله عليه وسلم ونصروه وآزروه وآووه وآووا الصحابة رضي الله عنهم معه. قال تعالى فيهم: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. كانوا في الأول يسمون الأوس والخزرج، ثم لما بايعوا الرسول صلى الله عليه وسلم على النصرة سماهم الأنصار، أي أنصار الرسول صلى الله عليه وسلم.
Hapa anaendelea kutueleza karne ya mwanzo katika Uislamu na waliye bora katika karne hiyo ni kina nani? Je, ni Muhajirin au ni Ansar? Anasema mwandishi alisema, alqarnu alawwal alladhi bu'itha fihim, ni karne ya mwanzo, ile karne ya mwanzo ya watu ambao mtume alitumwa kwao ni Muhajiruna na Ansar. Muhajiruna alawwalun, wale Waislamu wa mwanzo kuhama, wal ansaru, na wale manaswara waliosimama Madina kuwapokea ndugu zao, wakasali kibla mbili zote, ya mwanzo na hii ya pili. Almuhajiruna muqaddamuna fi dhikri, katika kutajwa ndani ya Qur'ani, kila Mwenyezi Mungu akiwataja anaanza kutaja Waislamu waliohama, wale wa Maka ndio wanaanza kutajwa, kisha wale wa Madina wanakuja baadaye. Hiyo ni dalili kwamba wale wa Maka ni bora kuliko wale waliokutwa Madina, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila anapowataja anatanguliza wale wa Maka na hawatangulizi isipokuwa kwa ubora wao, kama ilivyokuja kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Tauba aya ya 100, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar. Allah anawataja muhajirina kabla ya ansar, na Waislamu wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na maansar. Kwa hivyo kuanza kutaja muhajirini ni dalili kwamba wale watu wa Maka waliyehama ni bora kwa sababu ya fadhila ya kuhama, bifadli alhijra, kwa ubora wa kuhama. Walitoka makwao wakaacha vyao wakaenda mji mgeni, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, si kwa ajili ya kitu kingine, kama kisi Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani tena, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula ulaika humus sadiqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataja kwamba wana haki nao pia wawepewe ile mali ya ngawira ya fai ambayo Mwenyezi Mungu alimmilikisha mtume, wapewe nao mafakiri wa miongoni mwao waliyehama wakatoka katika miji yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakaenda miji ya ugenini kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na fadhila zake na wakumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndio wa kweli. Allah akatanguliza muhajirin, kisha akaja kutaja manswar nao, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, pia na wale waliyekuwa wakaaji wa Madina pale walivyowapokea ndugu zao, wakawalaki, wakawapenda, wakagawana nao vyao kwa ajili ya Allah. Ni dalili kubwa ya imani. Wallahi, walihama maswahaba Madina, watu wakatoka manyumba zao wakagawa vyumba vyao ili wachangie na ndugu zao wahamiaji yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaruzuku katika maisha. Kwa hivyo hii ni dalili kubwa ya daraja ya imani waliokuwa nayo masahaba wote hao, sawa wale waliyehama Au wale waliyekuja wakawapokea ndugu zao waliyekuja kwao. Naam. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba kutangulizwa muhajiruna kabla ya maanswar ni dalili ya ubora wa muhajirina, watu waliotoka Maka, kuliko maanswari wale waliyekuwa Madina, ambao walimwahidi Mtume ahamie kwao, kisha watampokea, watamnusuru, watamtetea, watakuwa pamoja naye. Na hii ni dalili ya kuonyesha uaminifu wao mkubwa waliomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hawa walikuwa wanaitwa hapo mwanzo, kabla hawajapokea maswahaba, walikuwa wanaitwa almu'minuna min al-Aus wal Khazraj, waaminifu katika kabila ya Aus na kabila la Khazraj. Ahlul Madina, watu wa Madina, jina lao la pili, alladhina tabau rasula, wale waliyemfuata Mtume Maka, wakitoka Madina wanamkuta angali Maka, wanafanya naye vikao vya siri, wanamwahidi ahamie Madina, atoke Maka, watampokea, watamuhami, wataishi naye, watamtetea, watamnusuru. Na kweli wakayafanya hayo, na aswaru, walimnusuru kwenye vita zote alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita ya kwanza aliyepigana na makafiri, saa ile alifika kwenye uwanja wa vita, kabla ya vita kuanza aliwaambia maswahaba, ashiru ilayya ayuha nnas, jamani, mnanishauri nini? Mnanishauri nini? Kwa sababu wakati hawa walikuja kumuomba ahamie Madina, watamnusuru, watamtetea kwa shari yoyote ile itayemkuta Madina. Sasa siku hiyo Mtume alikuwa yuko nje ya Madina, yuko huko Badri, ni nje ya Madina. Kwa hivyo ahadi anaikumbuka Mtume, hawa waliniahidi kuninusuru, niko Madina. Sasa vita imefika, tuko nje ya Madina. Ashiru ilayya ayuha nnas, mnanishauri nini enyi watu? Akasimama Al-Miqdad ibn al-Aswad, naye ni katika maswahaba wa Madina wa Makka, akasema ahsan ya Rasulullah, safi kabisa, endelea, sisi tuko tayari. Mtume akaendelea kusema ashiru ilayya ayuha nnas. Akatokea mswahaba mwingine akasema Rasulullah, tuko pamoja na wewe. Akamtazama akaona ni katika wale muhajirin. Niashaurini watu, mnasemaje? Saad ibn Ubada au Saad ibn Muadh akamsogelea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, laka annaka turidu, ninaona unatukusudia sisi watu wa Madina, kwa sababu kama ni sapoti ndugu zetu hawa wameshaisema tunakusapoti Mtume, endelea. Lakini unaendelea kusema tukushauri. Mtume akasema aja, ndio nataka nisikie nyie naye mnasemaje, nataka nisikie mnasemaje. Sikia kisa alimwambia, ya Rasulullah, imdi bina lima araka Allah fanahnu ma, endelea ewe Mtume kwenda mbele, tuko nyuma yako kwa yale yoyote Mungu atakuonyesha. Sote tuko nyuma yako, hakuna yoyote miongoni mwetu atarudi nyuma. Tunakuapia ya Rasulullah, hata kama ukienda baharini tukaona hii ni bahari, ukadumbukia ukazama, sisi yote tutazama pale ulipozama. Ma takhallafa minna rajulun, hakuna mtu yote miongoni mwetu atarudi nyuma eti kwa sababu anaogopa kuzama. Hapo ndio Mtume roho akatulia, akaona maswahaba kweli wamekubali kuninusuru yale yale walioahidi. Kwa hivyo ndio Mtume akachangamka, akafurahi, akaanza sasa kupanga plani ya vita. Lakini kabla ya hapo alikuwa na wasiwasi, labda pengine baadhi yao watasema sisi tulikubali kumnusuru akiwa Madina, leo yuko nje ya Madina, lakini wakamuonesha tuko pamoja na wewe. Kwa hivyo wakakubali kumnusuru, azaruhu wa nasaruhu, walimtetea wakamnusuru kwa sababu ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na kusangaza na kusikitisha, hawa hawakupiga ngoma na madufu siku ya kuzaliwa kwa Mtume, wakacheza wakafurahi eti wamempenda Mtume. Hawakupiga hivyo.
Lakini tunashangaa kuona watu leo waje kufasiri maana ya azaruhu wanasaruhu kwamba ni kukaa wanapiga ngoma na wacheza. Shekhe mmoja juzi amenifurahisha sana wallahi, akasema wallahi, angalia, nimeangalia videvu vya hawa wenye wako wanapiga ngoma wanacheza wote ni vyeupe, hakuna hata mtu mmoja ana ndevu hata moja. Halafu leo wadai wanampenda Mtume. Wale waliyempenda Mtume ndevu zao zilijaa videvu vyao. Sasa hii ni dalili gani ya kumpenda Mtume? Na kweli tazameni, mtaona wote hawana nini, kwa sababu hawampendi Mtume. Hayo wanayoyafanya Waislamu ni maskhara. Haiwezekani umpende Mtume kwa kitu kililetwa na wapagani ndani ya Uislamu. Wewe umpende Mtume kwa jambo lililetwa na wapagani. Maulidi ililetwa na wapagani ndani ya Uislamu, si Waislamu. Alfatimiyuna, wale walioleta kusherehekea kuzaliwa Mtume ndani ya Uislamu, qaumun batiniyuna, ni watu si Waislamu, ni wapagani kabisa. Walikuwa wanajidhihirisha mbele ya Waislamu kama Waislamu, lakini hawaukubali Uislamu na hawamwamini Mwenyezi Mungu, hawaamini Qur'ani, hawaamini kitabu, wala hawaamini hija wala swala, hawaamini. Hao ndio walianzisha sherehe za kusherehekea maulidi, kuzaliwa kwa Mtume. Alafu leo sisi tuliweke kwenye Uislamu na lihali ilianzwa na watu kama hao. Mambo habari zinashangaza sana. Mwenyezi Mungu atunusuru na awalinde waja wake na awaongoze hao waweze kuona mwanga wa haki waweze kufanya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aposema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu maanswari nao. Muhajirina walisifiwa kwa sifa gani? Wale muhajirina walisifiwa kwa sifa gani? Lilfuqara almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Walisifiwa kwa sifa ya kufukuzwa mvyao, wakakubali kuviacha kwa ajili ya kutafuta fadhila na radhi za Allah na kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini ya Allah. Hawa wakahama majumba, vitu vikabaki Maka. Ndio sifa ya muhajirin. Maansar walijenga mji wao wa Madina, wakafungua milango ya nyumba zao kwa ndugu zao waliohama. Tabawa udara wal iman, waliipokea, waliijenga nyumba ya imani Madina kwa ajili ya kuwapokea ndugu zao kwa mapenzi na kuwatanguliza ndugu zao wa Maka kwa chochote kile walichopewa na Allah, hata kama wao wana shida nacho, lakini wanaona bora waanze kuwapa ndugu zao wa Maka. Angalia sifa kama sifa kubwa waliokuwa nayo maanswari kwa ndugu zao muhajirin, na hao walioyafanya yalitakasa nafsi zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliondoa ubakhili rohoni mwao. Waman yuqa shuha nafsihi, yule atayeponwa ubakhili wa nafsi yake kwa kutoa vyake kwa ajili ya ndugu zake, faulaika humul muflihun, hawa ndio wamefaulu, wamo katika waliofaulu kwa wao kufanya kitendo kama hicho. Kwa hivyo hawa watu wa Madina walipata daraja kubwa, nao hapo mwanzo waliitwa Ausu Khazraj, makabila yao, au watu wa Madina, lakini Mwenyezi Mungu akawapa jina ambalo halitotoka kwao mpaka kiamu saa, ansaru dinillah, watu walionusuru dini ya Mungu, watu walionusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Adha
Cha Sayyidina Umar radhiallahu anhu, inasemekana ya kwamba ama mnatuambia kwamba yeye mnatuambia kwamba yeye alichomwa visu iko nasalisha kwenye mimbar. Mimi swali langu ni hapa, alichomwa visu, Waislamu walikuwa wapi ili afike kuchomwa visu? Au wamemchoma watoke waende? Sasa Waislamu wako wanasali, Unapita hemo aje? Hilo ndio swali langu hilo. Naam. Asalamu alaykum warahmatullah.
Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Amirul Mu'minin, aliuliwa na yeye huku awalidungwa kisu na yeye akiwaswalisha watu salatul fajr. Na mtu mal'un khabith, mtu mchafu, anafanyiwa sikukuu kila mwaka. Abu Lu'lu'a al-Majusi alijengewa mnara mkubwa sana kwa ajili ya kumuua Umar, kumbukumbu huko kwenye nchi za Mashia wanamfanyia sherehe. Hii ni dalili ya ubaya wao na uchafu wao. Huyu jamaa Abu Lu'lu'a ana kisa kirefu mpaka kuja kuishi Madina. Inaonekana kweli huyu alikuwa ni adui kabisa, amekuja na misio ya kumuua Umar. Kama gisi huyu alikuwa misio kwa Umar, ni kale kale kakundi tumesema kalikuwa ndo kanaanza kujipanua. Umar kulikuwa yani sababu za kumfanyia huyu adui ziko wazi. Ufalme wa Persi ilikuwa ni empire kubwa sana. Empire wa Persi ilikuwa ni kubwa, ambayo ilikuwa inatawala eneo kubwa sana kule mashariki ya Asia, sehemu kubwa kabisa, bali walikuwa na idadi kubwa kuliko hata idadi wa Romani walikuwa wanatawalia. Sasa kuja dola ya Kiislamu ije iangushe ufalme wao na ile empire waliokuwa nayo iregee, wanyang'anywe miji mikubwa mikubwa yote ambao walikuwa wanaiona ni miji yao zama za utawala wa Omar. Ili lilileta chuki kwenye roho za Wapersi, chuki kubwa kabisa. Hii wanaizua leo, alimuonea Ali, aiba, hapana, ni tashafi, ni kwa wanaona huyu alivunja ufalme wa Persi, ndio maana tunamchukia, na ndio maana hutokuta mshia anampa mtoto wake jina Omar, hutokuta. Kwa hivyo na laana wanayewatakia usiku na mchana, si eti walifanya madhambi, ni ile ufalme wao ulivunjwa wakati wa ukhalifa wa Umar. Sasa inaonekana chuki hizo zilikuwa kubwa mpaka wakaanza kufikiri kutafuta mtu atayekwenda Madina ili aweze kumvamia Umar ammalizie, lakini halikuwezekana. Ndio huyu Abu Lu'lu'a akajifanya anahama, ameingia Uislamu, anaingilia huko Kufa, Iraq, kisha akajifanya anakuja Madina kuishi Madina. Na zama hizo anakuja Madina, Umar alikuwa ameshatoa sheria baada ya kuona kuna watu wengi wanakuja kujaa Madina, kujazana majina, na hali ni wajinga kwenye dini. Na zama zile mahujaji wakitoka sehemu mbalimbali, Uislamu umeshapanuka, Waislamu wanatoka sehemu za mbalimbali wanaingia mpaka Madina, na pale ndo alikuwa Mtume, ndo alikuwa maswahaba. Wale wanaweza kumuona mtu anafanya jambo wakalichukua wakaenda nalo, tuliliona Madina. Omar alipoona hilo kwamba baadhi ya watu wasiokuwa na elimu kidini kuja kuishi Madina, akaona ni jinai kwa Uislamu. Mahujaji watanukulu baadhi ya matendo wayapeleke kwenye wanatoka, eti waliwaona watu wa Madina, kwa sababu ndiko palikuwa maswahaba. Akatoa amri kila mtu mpya katika Uislamu abakie kule, akija Madina ni kufanya ziara, arudie huko kwenye alikuwa. Lakini ikawa ndo zama hizo Abu Lulu ameingia. Alipokuwa ameingia, ikaonekana atafute tawassut, atafute wasita, watu wanaweza kumtetea kwa Umar ili abakie Madina. Akatafuta nani anaweza kumtetea. Bahati nzuri akakutana na Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume. Akamwambia, mimi nimekuja hapa Madina, ni mtu mpya, nataka nikae hapa nianze kusoma dini yangu, nielimike, alafu mimi pia ni fundi mzuri sana, najua haya na haya. Abbas akaona huyu ni mtu anaweza kafaa kwa huyu fundi wake, Anaweza akawafundisha Waislamu. Yeye ndo alikwenda kwa Umar, anamshika mkono kumuombea amwache abakie Madina. Kwa heshima Umar aliyokuwa nayo kwa Abbas akamkubalia, lakini kana fi nafsi Umar shay. Umar alimkubalia huyo mtu abakie, lakini alikuwa ana wasiwasi naye. Ndio maana kila mara, hata walikuwa mara kwa mara wanakutana, huyu jamaa alikuwa anavizia mara nyingi tu amuone Umar fasi kwenye anaweza akamvamia ni, lakini aliona hamuwezi, kwa sababu Umar alikuwa rajulun la yuta, hakuwa mtu mwenye unaweza kumjia jinsi unavyotaka, kwamba utamuona Umar hapa ndio mwenye mvamie, wewe mwenyewe utajiambia naweza nikamkosa mimi nikamalizika. Kwa hivyo akawa hakupata fursa ya kumvamia Umar macho kwa macho. Ndiyo akazua mpango wa kuona Umar akiingia ndani ya swala na watu wote wameshafunga swala, hapa hakuna mtu atakuwa anajishughulisha na hilo swala, kwa sababu walivyokuwa Waislamu sahaba kwa swala, sisi sala zetu sisi wanamuelekea Allah, wanapotea duniani kabisa, wako kwa Allah. Kwa hivyo akaona hapa nikimuua huyu jamaa hapa nitapata nafasi ya kusalimika. Kwa hiyo akaja na kisu chake amekidunga sumu, kiko sawasawa, amekificha ndani ya joba lake tayari. Akasali safa ya nyuma. Na zama zile mwanga wa taa sio kama hivi leo, kamshumaa kadogo kanaweza kanawaka kule na kule, yani watu hawaonani vizuri kwa sababu taa linawaka ni kama vile koroboi vile. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya jambo na watu wengine kule hawaoni. Sasa yeye alichukua mpango, na ni kweli. Saa Umar radhiallahu anhu anatoa takbiratul ihram, Allahu akbar, watu wote wanatoa takbiratul ihram. Alikuwa na sakta Umar, alikuwa na ukimya baina ya kusoma Qur'ani, kusoma suratul Fatiha na baina ya kutoa takbir. Katika ule muda wa ile dua, watu wanasubiria aanze kusoma suratul Fatiha, pale jamaa alikuwa tayari, kwa sababu akimpiga kwa anasoma akikata sauti watu watajua nini, lakini Allahu akbar, ule ukimya wa kusubiri asome dua ulistiftah, ndio alichomoa kile kisu akampiga mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa hawa waliona maana alifanya haraka haraka na hawa pale pale akawadunga hawa wawili ili kusui sababu ya kumkamata. Halafu pale pale Umar akapiga kelele, katala ni kalbi, kuna mbwa amenipiga kisu. Ndio msemo alisema. Kwa hivyo pale pale jamaa karuka akakimbia, lakini bahati nzuri Abdurrahman ibn Auf alimkamata kwa kilemba, alitupa kilemba kwa mbele kikamshika shingoni, ikawa amemziwia ule. Akaona mimi nikikamatwa misio yote itajulikana, akachukua kile kisu akajimaliza, akalala chini. Kwa hivyo hii inaonekana huyu mtu ni misio, bila shaka ni kile kitu cha huyu aliua ufalme wa Persi, huyu aje tumwache, ndio hilo. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu saa ile walimnyanyua wakamtia pembeni, swala ikaswaliwa haraka haraka ikamalizika. Ilipomalizika swala, akawaomba wampeleke nyumbani kwake, kwa sababu damu ilikuwa inamvuja nyingi. Akawaomba wampeleke nyumbani kwake. Sasa akawauliza, nani alinifanyia kisa hiki? Kwa sababu walikuwa wanamjua na historia ya ule jamaa kung'ang'ania kubaki Madina. Baadhi ya maswahaba wakasikitika sana, wakamwambia ni ule jamaa ule khabith Abu Lulu. Akasema alhamdulillah, akamshukuru Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia damu yangu isiwe kwenye mikono ya Muislamu, kwa sababu ikiwa kwenye mikono ya Muislamu siku ya Kiyama ataadhibiwa, lakini imekuwa kwenye mikono huyo adui wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia naye amejiua. Akamnyanyua Umar akampeleka nyumbani kwake, ndio akamletea waganga wa kumfanyia matibabu, kimpa maziwa akinywa.
Yanadondoka sehemu ile ambapo alipigwa kisu. Basi hilo ndio likawaonesha huyu mtu hawezi kupona. Ndio habari za kumuomba ahusie zikaanza. Hivyo ndivyo. Kwa hivyo alimdunga kisu, wanasali kwa sura kama hiyo. Na ishia wanawake au wake zako huduma, kuwagawia, alqasm. Uadilifu unaotajwa kule ni uadilifu wa kuwagawia kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Huo ndio unatajwa pale, kwa sababu ndio mwanadamu anauweza. Hicho ndicho mwanadamu anaweza kuwagawia. Kama ni siku unawagawia za kulingana, kama ni huduma ya chakula unawagawia kwa kulingana. Mwanamke wa Kiislamu kuolewa ni mjamzito, kauli sahihi na yenye kutegemewa na yenye inaepusha madhara na inayotuliza moyo ni kwamba haijuzu. Kauli sahihi, narudi tena, mwanamke wa Kiislamu mwenye ujauzito, je, anaolewa au